Na from badala ya Koulibaly. So kwa Koulibaly, according to my source, hakukuwa na chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwenye ishu ya Lamine Camara na ishu ya Girumugisha, ishu ya Girumugisha kama nilivyoripoti juzi, Girumugisha alisaini pre-contract na Tripoli, mkataba wa awali. Lakini narudia kusema mkataba wa awali haumzuii mchezaji kwenda sehemu nyingine. Na dirisha lote hili nimekuwa ninasisitiza kwamba vyanzo vyangu vimekuwa vinaniambia kwamba usiwatoe Yanga kwenye ishu ya Girumugisha. Vyanzo vyangu vimekuwa vinarudia tena kuniambia hiyo kauli kwamba usiwatoe Yanga kwenye ishu ya Girumugisha. Lakini kwa kilichotokea wiki iliyopita ni kwamba Girumugisha alikuwa amesaini mkataba wa awali na Tripoli. Umeona? Kwa sababu chanzo cha Girumugisha nacho cha kuaminika of course. Kwa hiyo naomba muda mchache, kama baada ya lisali moja ni issue ambayo nitakwenda kuifanyia kazi kujua exactly ni nini ambacho kimetokea, kwa sababu nazungumza hivi, kuna some reports ambazo nimetumiwa wakati niko kwenye kipindi zinamhusu Girumugisha, so zikawa nataka ni confirm, lakini ninachoweza kuzungumza ni kwamba vyanzo vyangu dirisha hili lote vimekuwa vinaniambia kwamba usiwatoe Yanga kwenye ishu ya Girumugisha, vimekuwa vinanisisitiza hivyo. So nataka nika confirm kwamba exactly ni nini ambacho kimetokea au ni nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo nitaomba muda kidogo ili niwe kwenye nafasi nzuri sana ya kuweza kuzungumzia. Lamine Camara, of course najua issue yake, usajili wake haukuwa approved kwa sababu kuna vitu havikukamilika, kwa ni mchezaji ambaye amekaa bench kwa muda. Naona taarifa anahusishwa na Simba lakini bado sija confirm. Kwa hiyo na yenyewe naomba mnipe muda kidogo niende niifanyie kazi. Then nikishaifanyia kazi nitarudi na majibu ambayo yanaeleweka. Issue ya mzungu wa Singida na Simba ni issue ambayo iko real. Mpaka jana Simba walikuwa na push kuhakikisha kwamba wanampata mzungu. Kwa taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba mzungu amekuwa moto sana kwenye mazoezi ya Singida. Viongozi wa Simba wamepata taarifa, kwa hiyo wanataka kuwahi kabla ya timu nyingine hazijaingia katikati. Mzungu alisaini mwaka mmoja na Singida, lakini baada ya kuonesha kwamba anafanya kazi nzuri sana mazoezini, viongozi wa Singida wamekuwa wanapambana sana kumuongezea mwaka mwingine, so awe na mkataba wa miaka miwili. Kwa taarifa nilizozipata kutoka kwa miongoni mwa watu ambao ni wa benchi la ufundi la Singida ni kwamba yule jamaa ukimpa faulo 4 nje ya box, kama hajafunga zote 4 basi 3 ni goli. Kwa taarifa nilizozipata binafsi, bado sijamuona, niseme ukweli, bado sijamuona mazoezini, lakini kwa taarifa kutoka kwa baadhi ya benchi la ufundi, unajua nikizungumza benchi la ufundi kuna makocha umo, kuna manini, so ni watu ambao wanajua mpira, wananiambia technically ni mzuri kweli kweli, ni mchezaji ambaye anapiga sana faul. Kwa hiyo Simba wanajua, kama nimejua mimi, viongozi wa Simba hawashindwi kujua. Na mimi naamini Simba na Yanga wakitaka mchezaji kutoka Singida ni kuamua, ni wao tu waamue wamchukue saa 2 au wamchukue saa 3. Ni rahisi kwa namna moja ama nyingine kuweza kufanikisha. So Simba walikuwa na push kuhakikisha kwamba wanampata mzungu. Kwa hiyo sijajua exactly baada ya jana ni nini ambacho kimetokea, lakini taarifa zikiingia pia nitawajuza guys. Niambieni guys, nataka maswali kama mawili hivi niweze kuwachana na nyie kwa muda. Leo nimewapa nafasi ya kujibu maswali yenu. Huyu anauliza Maema, okay. Beki wa kushoto wa Yanga, okay sawa. Huyu anauliza kuhusiana na beki wa kushoto wa Yanga, okay. Bana, naenda kwenye kikao mara moja hapa. Ndo maana unaona niko faster faster, kuna watu wananisubiri mara moja hapo. Peter Shalulile of course nishazungumza. Issue gani tena nyingine hapo? Nadhani tuzungumzie issue ya Huyu ameniuliza kuhusiana na beki wa kushoto wa Yanga, lakini pia mwingine ameniuliza issue ya Peter Shalulile ambayo nishaizungumzia. Issue gani nyingine kama nimeiona naulizia? Issue ya Neo Maema. Okay. Neo Maema amemaliza mkataba wake na Simba. Steve Barker mpaka kesho anamtaka Neo Maema. Viongozi wa Simba wanaamini kwamba mshahara anaochukua Neo Maema, lakini pia kwa kile alichokionyesha Simba wanatakiwa kupata mtu mwingine. Ndio kama hivyo nasikia wanamtaka Mzungu. Mzungu ni namba 10 ujue, na ana miaka 28. Kwa hiyo viongozi wa Simba wanaamini Neo Maema sio mtu sahihi kwa kile ambacho wanakitaka. Steve Barker anawaambia viongozi I need Maema, na mkataba umeisha. Mpaka jana hakukuwa na makubaliano baina ya pande zote mbili. Kwa hiyo uwezekano wa Neo Maema kubaki ni mdogo sana Simba. Anaondoka yeye na Lassine Kante. Lassana Kante. Aha, mwingine anauliza kuhusiana na nani? Sio message kama zinapita. Striker wa Yanga ni yupi? Ah, huyu atakuwa amechelewa, nishazungumza. So guys, mimi nimekaribia eneo la tukio na ingia kwenye kikao mara moja hapa. Naomba niingie kwenye kikao, nikimaliza kikao na wakati kikao kinaendelea, of course nitakuwa nafanya research kwa ajili ya hivyo vitu ambavyo nimewaambia. Issue ya Girumugisha, issue ya Lamine Camara na issue ya nani mwingine? Lamine Camara, Girumugisha. Kuna mwingine jamani? Kama kuna mwingine nikumbusheni ili nije niwapostie exactly ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini pia Mabula pia nitataka kujua update ni nini ambacho kimetokea ili nije niwajuze. I think ndio hivyo guys. Yes, nadhani ndio hivyo. So guys.